Unataka kuanza biashara na haujui uanzie wapi? Leo nataka tuzungumze. Tuzungumze kwa uzoefu lakini vile vile kwa sheria. By sheria, mimi chuoni nimesomea usimamizi wa sheria na nimezisoma sheria za kodi, sheria za biashara, sheria mbalimbali ambazo zinahusiana na mambo ya leseni, biashara, kodi na kuendelea. Lakini vile vile kipractice mimi ni mfanyabiashara ambao na operate katika njia ya kampuni. Sasa nimeona ni vyema tuzungumze kuhusu namna ya kuanza biashara Tanzania. Na nimesema tutaangalia katika picha mbili. Tutaangalia picha ya kisheria, vitu gani ni vya lazima, lakini vile vile picha ya practice, ambapo hapa tunaweza tukaangalia, je, kwa mfanyabiashara mdogo afanyeje na mfanyabiashara mkubwa afanyeje. Hello, mimi naitwa Mfaume Hassan na hii ni Siri za Vitabu. Karibu sana. Usisahau kusubscribe katika channel hii kama ndio mara yako ya kwanza kuingia, lakini vile vile kulike video hii kama utavutiwa nayo na umevutiwa nayo hadi sasa, lakini vile vile kushare video hii kwa watu wengine wapendwa wako ambao wanaweza wakafaidika nayo. Sasa yapo tunasema zipo hatua za muhimu za lazima na za hiari wakati unataka kuanza kufanya biashara. Na kipo kitabu cha biashara ambacho kinaenda kutoka hivi karibuni, tutakitoa, kimeandikwa na sisi na ni kitabu kizuri sana, kinataja hatua hizi, lakini nimeona nitangulie kuzungumza katika video, kwa maelezo zaidi, kitabu hiki kitapatikana muda si mrefu. Kwa hiyo zipo hatua za lazima na za hiari za mtu kufuata pale ambapo anataka kufanya biashara. Tuanze na hatua za lazima. Hatua za lazima, mfanyabiashara yoyote, mtu ambaye anataka kufanya biashara yoyote, anatakiwa awe kwanza na TIN number. Hapo kuna hatua ameshazivuka. Kuna hatua ambazo tayari nimeshazivuka, nimesema ni za hiari. Ya sasa naanza na zile hatua za lazima kisheria, kwamba mazingira ya sheria kwa biashara kwa Tanzania yapoje. Ni lazima mtu awe na TIN number. Kwa hiyo ili uwe na TIN number utaenda TRA. TRA huenda una TIN number yako, kama unayo tayari ya personal itabadilishwa kuwa ya biashara. Kama hauna kabisa utafunguliwa na itawekwa kufanywa ni TIN number ya biashara. Lakini kule TRA yapo maswali kadhaa ambayo watakuuliza ili waweze kujua wakuweke katika kundi gani, kwa sababu the moment unasajiliwa na TIN, unasajiliwa unapewa TIN number, tax identification number, tayari wewe ni mlipa kodi, tayari kuna kitu unafanya ambacho tunaweza tukapata kodi kwako, au unaweza unatakiwa kuchangia taifa. Kwa hiyo ndio maana ukienda kule yapo maswali ambayo utaulizwa. Kwanza utatakiwa, tunasema unaweza ukaingia katika, tunasema obvious, kikawaida unaingia katika mfumo wa presumptive, katika makadirio, kwa watakuuliza, na sheria yetu iko wazi, mtu ambaye yupo chini ya mapato ya chini ya milioni 4 hatutakiwa kulipa chochote milioni 4 kwa mwaka, lakini vile vile milioni 4 mpaka 7, 7 mpaka 11 na kuendelea. Yapo makundi tofauti ambapo huyu afisa wa kodi pale TRA atakukadiria kulingana na maelezo yako, biashara unataka kufanya biashara gani, unategemea kuingiza kiasi gani na kuendelea. Lakini the good thing ni kwamba kwa sasa hivi hapa bajeti ambayo imepita juzi hapa imeonyesha wazi kwamba ina nia ya kutengeneza, tunasema sheria, marekebisho ya sheria, ili mtu asitozwe kodi yoyote pale ambapo anaingia mara ya kwanza katika biashara. Kama ndio mara yako, mwaka wako wa kwanza tuseme, ule mwaka wako wa kwanza usitozwe kodi ya aina yoyote. Hiyo itakuwa ni jambo zuri. Lakini kawaida so far position mpaka ya sasa hivi ni kwamba utatakiwa, utaulizwa maswali, unafanya biashara gani, iko wapi, unategemea kuingiza kiasi gani, ili afisa huyu wa TRA aweze kukukadiria. Hiyo grafu nitaiweka wazi, lakini nimesema kwa haraka haraka, chini ya milioni 4 haulipi kodi, milioni 4 kwenda juu unaanza kulipa kodi za aina mbalimbali, mpaka kuna kiwango fulani milioni 100 utatakiwa uanze kufanya, tunasema kutengeneza vitabu. Kwa mfanyabiashara kuna ambaye anatunza rekodi na kuna ambaye hatunzi rekodi. Hayo ni mambo mbalimbali. Kwa kitu cha kwanza kabisa ni kuwa na TIN number. Lakini ukishapata TIN number utaenda tunasema utaenda sehemu ya kitu cha pili cha lazima cha haraka haraka ni kwamba utatakiwa uwe na leseni ya biashara, kisha utaanza biashara. Baada ya hapo utalipa kodi mbalimbali, service levy ni na nini na kuendelea. Utalipa kodi makadirio yale TRA wakishakukadiria, manake utalipa kodi ya pango vile, utapeleka mkataba wako na kuendelea. Kwa vitu kwa haraka, vitu vya lazima vya mtu, tunasema mtu wa kawaida. Hasa hapa nazungumza na mtu wa kawaida, ni utaenda TRA, lakini vile vile utaenda manispaa kupata TIN number na kupata leseni. Utakuwa umeanza biashara yako. Lakini sasa twende Procedural. Hii tunasema level ya pili. Hapa tumetoka katika mtu wa kawaida, twende level ya pili ya mfanyabiashara ambayo kidogo anaanza uformality, anataka kuwa formal. Sasa huyu mfanyabiashara nitamshauri kitu cha kwanza kabla ya kwenda TRA aende akasajili business name, awe na jina la biashara, aweze kulilinda jina lake la biashara. Kwa hiyo utaenda BRELA, actually utaenda BRELA kwenda kusajili jina lako la biashara. Na lile jina lako la biashara kama ni Upendo Life au Upendo sijui Fashion nani na nani whatever, ili uweze kulilinda jina lako. Na baada ya kutoka kwenye jina ndipo utaenda TRA, utakadiriwa, utapewa TIN namba ya biashara, utafanyiwa makadirio, utalipa kodi ya mwanzoni. Kwa sasa hivi huo mfumo tunasema position ipo hivyo, utalipa kodi. Alafu ukitoka hapo utaenda manispaa, utachukua leseni. Ili uchukue na leseni lazima uwe na viapatanishi kama hivyo, TIN number, mkataba ule, lakini vile vile vibali mbalimbali kama unafanya kazi, tunasema unafanya biashara katika sekta baadhi, kuna sekta ambazo zinahitaji vibali. Kwa hiyo kwa huyu tunasema huyu ni mtu ya level ya pili. Level ya tatu ni mtu ambaye anataka kuwa formal kabisa. Kuwa formal kabisa, zipo hatua sasa ambazo tunasema hizi tunasema ni hatua za muhimu za mtu kuzifuata kwa mtu ambaye anataka kuweka mpunga wa maana, capital ya maana. Kwanza kabisa ni kuwa na wazo la biashara. Hilo ni jambo la muhimu, hata yule mtu mwingine atakuwa nalo. Ndio maana hizi tunasema sasa, hizi tunasema ni vile vitu vya muhimu kufata, lakini Watanzania wengi biashara ni hizi za kawaida, mtu anataka tu chapchapu aingie aanze. Ndio maana nikaanza na level ya chini, level ya pili, sasa tuko level ya tatu. Wazo la biashara muhimu, wazo ambalo ni tangible. Na hapo tutazungumza siku nyingine kuhusu wazo zuri la biashara lipoje. Lakini vile vile kutengeneza, kuwa na business plan, mpango wa biashara ili uweze usifeli kirahisi. Mtu ambaye anataka kuanzisha biashara aweke milioni 50, milioni 100, milioni 200, hawezi akafanana na mtu ambaye anataka aanze bila capital yoyote. Ndio maana mpango wa biashara, kuwa na business plan ni kitu cha muhimu. Hicho kitabu ambacho kinakuja pia kina haya mambo: mpango wa biashara, mpango mkakati wa biashara, business plan, strategic plan na kuendelea. Kwa kuwa na mpango wa biashara. Lakini vile vile kitu cha tatu ni kuchagua muundo wa biashara. Na hapa katika muundo wa biashara tuna miundo kama minne ambayo kitabu hicho ambacho kitakuja kinazungumzia pia. Muundo wa kwanza, unaweza ukafanya biashara kama sole proprietorship, kama individual. Unaweza ukafanya biashara kama as a partnership, mkafanya partnership. Mnaweza ukafanya biashara kama kampuni, au unaweza ukafanya biashara kama joint venture. Lakini wengine wanatumia mifumo ya franchise. Kwa hiyo ipo hiyo mifumo. Sole proprietorship kama mtu binafsi, partnerships au company au joint venture au franchise. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo tunasema hiyo ni mifumo ambayo tunasema mtu anaweza akafanya biashara. Formally utachagua, na mfumo mzuri ambao unashauriwa ni kampuni. Kufanya biashara katika njia ya kampuni ina faida nyingi za kikodi, ina faida nyingi za kioperations, ina faida nyingi za ulinzi wa mali zako binafsi na kuendelea. Ndio maana kampuni ni mfumo ambao unashauriwa zaidi. Lakini baada ya hapo utaenda sasa kuisajili hiyo entity, mfumo ambao umeamua kuufuata. Kama umeamua kufanya kampuni, basi utaenda kusajili BRELA, utafungua limited company na kuendelea. Baada ya BRELA utakimbia haraka haraka TRA. Usije ukasajili BRELA alafu ukakaa mwaka mzima, miaka 2, ukasema nimesajili kampuni nasubiria nitaanza biashara mwaka kesho kutwa. The moment umesajili kampuni kule tayari makodi yanaanza ku penalty na nini zinaanza. Yani tunasema tax liabilities kibao na returns mbalimbali tayari uko liable kuzifaili. Kwa hiyo ili ukwepe hizo penalty ni muhimu kwamba the moment umefungua kampuni nenda TRA kafuatilie kuhusu TIN. Na uzuri wa mtu wa kampuni ni kwamba anajikadiria yeye mwenyewe, hautokuwa unafanyiwa makadirio na yule afisa wa TRA, wewe utajikadiria wewe mwenyewe. Lakini vile vile baada ya hapo kupata TIN number kule TRA, itabidi utaenda kupata tunasema leseni, hapo utaenda manispaa, lakini vile vile vibali mbalimbali ambavyo vinahitajika katika sekta mbalimbali ambazo kuna sekta ambazo zinahitaji vibali, utalii, sijui mazingira, kama ni madini na kuendelea. Lakini vile vile utafungua akaunti benki, hicho ni kitu cha muhimu, ni lazima uwe na akaunti benki. Lakini vile vile ni muhimu kuweka tunasema mfumo wa kumbukumbu za kifedha, mauzo, gharama, faida, kodi na kuendelea. Lakini vile vile tunasema utaanza sasa, tunasema utaanza operations zako Operation zako moja kwa moja. Lakini pia hapo kuna kitu ambacho nilikiacha ambacho tunasema ni usajili wa, tunasema utaingia katika hii, tunasema usajili wa wafanyakazi wako kwa kampuni, utaenda kama ni NSSF, PSSSF na kuendelea WCF. Kwa haya ni maeneo ambayo utatakiwa kwenda kujisajili zaidi tumeandika katika kitabu hicho ambacho nimekitaja. Lakini vile vile nilisema kuhusu vibali vya sekta husika. Nimesema kama labda ni benki unataka kutoa elimu, labda kutoa huduma za kifedha, unataka kutoa kuo, kuna sekta ambazo zinahitaji vibali vya aina mbalimbali. Kwa hiyo nadhani hapo umepata picha. Huyu niliyomtaja wa mwisho ni mtu ambaye anaanza biashara katika level ya juu. Anasema anaweka capital. Unapotaka kuweka capital ya maana katika biashara usitumie kona kona. Usitake tu kukimbilia sijui pale TIN number, kwa vile nina TIN number ya biashara na BRELA ukaanza. Una vitu vingi ambavyo hapa katikati vitakuumiza. Unafanya biashara as individual alafu unaweka milioni 200, 300, inaweza ikakusumbua na una mali zako nyingine. That means ukipigwa madeni ukiwa unadaiwa, TRA ikikufaini au sijui mtu anakudai akakushtaki, mali zako zote zipo at risk. Ndio maana mtu kama huyo anashauriwa kuanza na mfumo wa kampuni. Kwa hiyo yapo mambo mbalimbali, leo nilisema tugusie machache katika namna hiyo. Naomba nijuze hapo chini kama umejifunza chochote. Hii ni Siri za Vitabu, mimi naitwa Mfaume Hassan, tukutane katika somo lingine.